Jamani, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa Tanga. Namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, namshukuru mkuu wa wilaya wa hapa Tanga, na namshukuru zaidi mkurugenzi aliweza kutuunganisha sisi mpaka tufike hapa Tanga. Maanake bila Mafia Boxing Tanga wengine tusingefika kwa sababu ya fani ya mchezo wa ngumi. Lakini leo Mungu amesaidia, tumebahatika kufika Tanga, tofauti na vile tulivyokuwa tunadhamiria. Maana tulikuwa tunakuja Tanga kwa mambo mengineyo, kwa biashara zingine, na kuna wengine ni nyumbani kwao japo ni mabondia, lakini sio wengine, sio kwetu. Lakini leo sasa tumesababishwa na Mafia Boxing kufika Tanga na Tanga kuwa nyumbani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo, na tunamshukuru mkuu wa wilaya wetu aliyotupokea hapa Tanga. Kikubwa anachosema, ndugu zangu waandishi wa habari wote mliojitokeza kwenye jambo letu, Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kuwa na kazi yenu, na mabondia wenzangu wote waliokuwepo hapa, Mungu awasapoti, awape uzima, aondolee maradhi ili tufike mbali zaidi. Kama walivyosema viongozi, tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka huu, manake hapa Tanga patakuwa na burudani ni kubwa mno. Maana kwa upande wa pili tunasema kutakuwa na hamasa kubwa mno ambayo ya kila mwananchi akifurahia hiyo hamasa, akijua kesho anatakiwa akapige kula kwa haki ya Mtanzania. Maanake kula yako ni haki yako. Kwa hiyo sisi tumekuja kupigana kwetu sio chuki, sio tukatengeneza vita, hapana. Sisi kupigana kwetu tumeweka hamasa zaidi na zaidi, kwa sababu mchezo wetu unaitwa una fair play. Baada ya kumaliza mchezo mnasalimiana, mnakumbatiana, mnabadilishana mawazo. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wengi, kwa fursa iliyotolewa hapa kwa uongozi wetu tuliokuwa nao wa mkuu wilaya, kwa uongozi wetu wa mkurugenzi wa Mafia Boxing, kwa kweli tunawaomba ndugu zetu mje mtusapoti kwa bidii zote ili tupate hamasa ya kwenda kupiga kula. Ila na mimi nikiwa kila sehemu ninayoenda huwa nakujaga na slogan yangu. Mimi nimekuja na slogan zawadi ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu. Nimekuja na zawadi yake kuileta Tanga kwa Ali Baba Tarimo. Zawadi hii inaitwa ngumi SGR, ngumi ya mwendo kasi. Maana Ali Baba Tarimo akipigwa ngumi Tanga, yani akilala akiamka yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo akaa akijua kabisa zawadi hii tumeileta Tanga kwa niaba yake yeye, na sio kivita ila kiburudani zaidi. Nadhani wanatanga lazima tufurahi, na tarehe 17 tuamke kwa bidii zote kwa uwezo wa Mungu tukapige kula.
Tarehe 27.
Tarehe 27 ndio itakuwa siku ya kupiga kula.
27. Ndiyo.
Tarehe 16 ni siku ya mchezo wetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu zangu, mtugie support sana kwa haya niliyosema. Sina mengi zaidi ya kutoa shukrani kwa viongozi na kutoa shukrani kwa waandishi wa habari, kutoa shukrani kwa mabondia wote waliokuwepo. Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Mama Samia, kama alivyosema mama, kazi iendelee na mama anaupiga mwingi, na sisi tumemletea SGR ngumi ya mwendo kasi, ajue mama kwamba safari zetu hatutumii masaa mawili, dakika 10 15 tumefika.
Kwa jina naitwa Magoma Shabani aka Jevonta wa Bongo. Mimi nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi ni mzima wa afya, sina ugonjwa wote, nimejiandaa vizuri chini ya usimamizi wangu wa Mafia Boxing Promotion. Nitaka kuambia tu mashabiki zangu wa Tanga kwamba tarehe 16 mwezi wa 11 jitokeze kwa wingi sana, kutakuwa na burudani kubwa sana. Yeah. Wenyewe kwa Waswahili wanasema mapya ya chomi, ilo kanyaga lazima uchechemee. Yeah. Mimi nilikuwa nacheza na Haji Juma, japo Haji Juma aliniogopa akachomoa. Kwa hiyo nacheza na bondia kutoka Dar es Salaam anaitwa Ezekiel Mohamed. Kwa umri wangu wengi wanajua yule mtoto anacheza naye nitampiga. Lakini wenyewe nakwambia sura sio roho.